Weekend inakuwa njema sana ukiwa unakunywa kahawa. Karibu sana kahawa. Mtafute tunywe kahawa kwa pamoja, tubadilishane mawazo. Leo kahawa imetamani kuzungumzia kitu kimoja tu, unyenyekevu. Moja ya mbinu na msingi bora wa kuishi na watu vizuri ni kuwa mnyenyekevu kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Watu wengi wanaonekana ni waajabu kwa sababu unyenyekevu ni kitu ambacho kimewakosa. Kama umezaliwa katika mazingira ambayo umefundishwa unyenyekevu, usiyafanye mafanikio yakaibadilisha tabia hiyo. Lakini watu wangapi wanafahamu faida za kuwa mnyenyekevu? Unakuwa mnyenyekevu katika mazingira yako ya kazi, utaweza kupata nafasi kubwa zaidi. Unakuwa mnyenyekevu kwa watu walio karibu na wewe. Hata kama umefanikiwa kiasi gani, utaweza kuwavutia watu wengi na watu hao watakuwa pamoja. Sasa moja ya kitu ambacho nimejifunza ni kwamba unyenyekevu ukionekana kwa mtu, anaondoka na ile tabia yako, atakuwa na nafasi, atakuwa na uwezo wa kuamini kwamba atakapokuhitaji itakuwa rahisi vizuri kukupata. Tuna watu wengine ambao wakishapata kijihela kidogo tu wanaamua kuwadharau watu wengine. Naye anataka akuonyeshe ni jinsi gani ambavyo amekushafanikiwa na wewe kwamba hauna thamani kwetu. Kitu kikubwa ambacho maisha yamenifundisha kupitia kahawa hii ni kwamba maisha ya binadamu yoyote yana thamani sawa. Ukiwa mnyenyekevu kwa kila mtu utapata baraka kutoka kwa watu wanaokuzunguka. Lakini mafanikio yako pia hata kama ni ya kifedha yanategemea ukaribu wako na mahusiano bora ulionao kwa watu. Kama wewe una biashara, ukiwa mnyenyekevu na watu ambao unafanya nao biashara, wao ndio wateja wako. Ukiwajengea dharau wakajiondoa, biashara yako itaishi. Lakini mwisho wa siku maisha haya tunapita tu. Tuna safari, kuna mahali tunaelekea. Kuna siku tutayaacha, kuna siku tutaviacha vitu. Umejiandaa vipi pale utakapoondoka? Unaacha sauti gani mioyoni mwa watu? Unaacha alama gani miongoni mwa watu, mioyoni mwa watu? Unaacha kitu gani? Unaacha maneno gani kwenye midomo ya watu? Sasa unyenyekevu itakuwa ni msingi bora wa kuwafanya watu wakuzungumzia vizuri. Tofauti na hilo, utajikuta kabisa kwamba umeshindwa kujenga falsafa bora kimaisha, na madhara yake yatapelekea kwamba hata ukiondoka, hawa wengine wanaokuja watashindwa kuionyesha thamani hiyo. Lakini ukiwa mnyenyekevu, unatengeneza kabisa msingi bora wa mafanikio yako kwanza, lakini pia mafanikio yanayokuzunguka, na itakupa uhuru tu. Pale ambako wewe umefanikiwa, ni rahisi kuweza kumtupia kamba aliye shimoni ukamvuta, kwa sababu wewe ni mnyenyekevu, na utawafanya watu wengi waweze kufika. Lakini kwenye unyenyekevu huo huo tuwe na kiasi, sababu pia kuna watu ukiwaonyesha unyenyekevu anafika hatua sawa wanataka kukuonea. Hapana, tusifike huko. Inabidi tutengeneze kiasi cha unyenyekevu ambacho kitaendelea kutupa heshima yetu, kitaendelea kutufanya sisi tuweze kuendelea kuonekana. Pamoja na yote, tunakubalika na kuheshimika kwenye jamii. Tukijisahau kwenye hilo, tutadharaulika pamoja na mafanikio au pamoja na mambo mengine ambayo tunayo. Karibu sana kwenye kahawa. Unyenyekevu ni dhana ya msingi, kuwa nayo.